Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwataka wananchi, swala hili ni swala sio zuri na swala la kujichukulia sheria mkononi. Ni vyema kwa sababu watuhumiwa wale wananchi walikuwa tayari wameshafikishwa polisi kwenye vyombo vya usalama, walitakiwa wafate taratibu, wazingatie sheria za nchi kama ilivyo Tanzania ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wasiendelee kujichukulia sheria mkononi, kwani sheria inapochukuliwa mkononi inasababisha athari ya wale watu wengine ambao hawakuwa kwenye tatizo hilo, pelekea hata kupata vifo vya watoto wawili ambao takriban miaka 18 kama ambavyo imetolewa kwenye taarifa. Kwa hiyo niwashauri sana wananchi wazingatie taratibu.
Kwa majina anaitwa Frank Kigorio, ni afisa mtendaji wa kata hii ya Lulembela. Ilikuwa ni siku ya jana tarehe 11 majira ya saa 8 mchana, na siku ya Jumatano kama hiyo kwa mji wetu huu ni siku ya soko kwa maana ya mnada. Kwa hiyo baada ya kufika majira kama ya saa 8 hiyo ilitokea taharuki moja baada ya kuonekana wananchi wawili waliokuwa wamebeba watoto wawili pia, ila mtoto mmoja alikuwa hana nguo. Sasa kutokana pia na changamoto iliyopo kwa nchi kwamba kuna baadhi ya maeneo watoto wanapotea. Kwa hiyo jamii ilipoona ule mtazamo wa wale watu wamebeba watoto, taswira zao zipelekea moja kwa moja kwamba watoto wale watakuwa wameibiwa. Kwa hiyo hawakupata nafasi ya kuuliza kujua kwamba watoto hao na sababu ni nini. Walichokifanya wao wananchi wakaanza kureact moja kwa moja kwa kutaka kuwashambulia. Kwa kuwa pia ilikuwa ni siku ya soko na huwa pia tuna zoezi la ukataji wa ushuru, kuna watendaji wa vijiji waliokuwa katika lile eneo. Kwa hiyo walipoona ile situation ikabidi kwamba wa react kwa ajili ya kumsaidia yule bwana. Na baada ya muda mchache mimi nikawa nimefika. Baada ya kufika pale wakawa wananchi wanaponda mawe, wanataka kuwashambulia. Kwa kuwa pia ilikuwa na usafiri wa pikipiki, nikachukua wale bwana wote wawili na watoto wao, nikaondoka nao moja kwa moja kuwafikisha kituo cha polisi. Kwa hiyo nimefika kituo cha polisi nikiwa nao dakika chache tu, kama dakika 2 hazikupita, ndio likatokea jeshi la watu wengi sana, wameshikilia wengine mawe, wengine mafimbo, wakihitaji kwa tuwapatie wale watu kwa ajili ya kuweza kuwasurubu. Basi tukajitahidi kuwazuia na kuwaelimisha kwamba huyu mtu ni watoto ni wa kwake, na bahati nzuri dakika chache mama mwenyewe wale watoto akafika, lakini bado kwa wananchi walikuwa wamekwisha kunani kuhamasishana, zoezi la uhalifu likaanza. Wakaanza kuponda mawe kituo cha polisi, wakapiga, kuna kuwatuliza hakuna. Kwa hiyo polisi walijitahidi kadri ya uwezo wao kwa ajili ya kuweza kuituliza ile hali, lakini hali ikazidi kuwa ni kubwa kwa sababu ilikuwa ni siku ya mnada, watu ni wengi, wakazidi kuendelea kualikana. Kwa hiyo zoezi la kuwatuliza likawa ni gumu. Kama maamuzi wakataka wachome kituo cha polisi, na kuna gari pia ilikuwa imepakiwa pale ya mwananchi na yenyewe ikachomwa moto. Ikafika mahali ikabidi tuombe msaada kutoka kwa uongozi wa juu, kwa maana ya jeshi la polisi ngazi ya mkoa na wilaya na wilaya za jirani. Lakini kweli baada ya muda mchache wakafika. Baada ya kufika ndo zoezi la nguvu ya kuendelea kuwatuliza ikawa imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo baada ya muda mchache basi wakawa wamesambaa, lakini baadhi ya wananchi wakawa wameumia na tukawa tumepata pia vifo vya wananchi wawili.
Jina naitwa Grace Wilson. Mwanangu Terezia amefariki kwa tukio la wananchi, vurugu ya wananchi kurushana mawe, ndo walisababisha ajali, mtoto wangu akapigwa risasi. Alikuwa ndani, alikuwa amekaa kitandani kwake, akatoka huko kitandani kwake akaangukia sebuleni, ndo mwanangu akapoteza maisha. Alikuwa ametoka shuleni, alikuwa ameijia shati lake la sherehe ya Romani Mosi. Mwanangu ndo amefariki hivyo hivyo.
Sasa kwa maana nani viongozi, jina langu ni Paulo Salimu Kapi. Basi kwa majira haya na sisi kutupata, tulikuwa kwenye kilio.
Tukitoka huko kufika nyumbani, akaja mtoto wangu akaja akasema hivi fulani huko amepigwa nani risasi kwa ajili watu walikuwa na tamana, wanasema kwamba hivi huyu watu huyu amekamata watu wa kufanya nini ile limelika, kumbe mtu ana watoto wake, ana watoto wake. Wakaizania hivyo, huyu amekamata watoto kwenda kutengeneza jira yake, ndio wakaandamana wote sasa. Mwishowe wakapiga ripoti kwa nani, kwa askari. Askari ndio wakaja kubeba hawa watu pamoja na yule wanamkisia kwamba amebeba watoto, kumbe ni watoto wake, kurwa na toto kwa Kisukuma tunasemaga hivyo, wa mapasha, kuja kuwafikisha kwenye usalama. Wakaandamana wa amani kuzichukulia sheria mkononi, kuja kwanza kuponda ile nani ofisi yetu ya nani, kwa maana sisi ni ofisi yangu, umeona, kuponda mawe, kuponda mawe pale. Mwishowe wana wenyewe askari wakaanza kuzihami, wakaanza kurusha nani juu, kupiga kupiga au wasambarike watu. Wanasema wanawatisha, wanawatisha. Mwisho wakaanza kuponda, wanasogea kwa kupanda na kwenye nyumba. Mwisho wakaona askari hapa tutapata nani, hata kumia watu ndani mumo wamo wengine wa mahabusu wamewekwa humo. Sasa safari tuzihame sasa tuanze. Wakaanza na wenyewe sheria mle waliambiwa na serikali, wakaanza kurusha risasi. Kumbe bahati mbaya ile nyumba ya mtoto wangu iko karibu na ofisi yetu ya usalama. Kumbe wamenyosha nani sasa, na Mungu amesema hivyo. Nikaenda kuingia ndani, msichana alikuwa amelala, msuku wangu alikuwa amekaa ndani, amebeba na katoto. Risasi likaja likampiga hapa. Basi kenye hakuumia katoto kake. Basi akatoka pale. Huyu mayo nafa. Mama yake akaja ndani anakimbia kuja kumuona, kumkamata hapa. Akafa na kufa. Akaanza kumtolea nguo. Ikama ndio kama hivyo. Hatuoni mengine kwa maana ile matatizo wametesa wananchi, sio serikali. Kama serikali ingejichukulia mkononi, kwani tukisikia Lulembela wamekufa hata milioni wa watu. Kwani tuna silaha ya kustiri kuhamia kushinda serikali? Ikaweka heshima tu ile serikali. Ndio hivyo naona nina matoko hayo. Halafu tena wa ngazi ya juu amemfikia hapa kuja kuniona na mimi. Nikaona kumbe serikali inatujua na sisi wananchi.
Asante. Kwa majina naitwa Hamisi Gaibu Kwimba. Mimi ni mwenyeji wa Lulembela na ni mfanyabiashara wa Lulembela hapo. Wakati inatokea hilo tatizo nilikuwa kwenye biashara yangu, niko dukani. Ghafla tu tukaanza kusikia milio milio ya nani. Tukaulizia, hii jamani kuna nini huko? Huko aseme tokea jamaa amekamatwa ameiba watoto. Wengine baadhi yao wanasema jamani, hapana, yule jamaa hajaiba watoto, hao ni watoto wake. Kwa hiyo wakawa wanabishana bishana hivyo. Muda si muda tukawa tunasikia mabomu yanapigwa pale. Baada ya dakika kama 30 hivi tukaona gari la polisi linapita kutoka wilayani Masumbwe. Sasa mimi nikawaambia wenzangu hapo, jameni, hii imekuwa ni hatari. Hebu tufunge tutoke hapa tuende nyumbani. Wengine wakawa na washauri twende tukaangalie. Nikawaambia jameni, kusema kwamba muende mkaangalie huko kunaangalia na mengine. Ikishatokea ya hivyo haitakiwi kwenda kuangalia, sababu kule mtaenda mkajaze watu. Kwa hiyo inatakiwa nyinyi mkisikia hiyo mkimbie kwenda kwingine, sio kwenda kule, sababu mkikimbia kwenda kule wale wa pale nao watapata taharuki kwamba watu mbona wanaongezeka hapa. Kwa hiyo inatakiwa tukimbie kwenda nyumbani au sehemu nyingine kabisa tofauti na hiyo nyumbani. Fika nyumbani huko basi kelele tukawa tunaendelea tu inatokea. Muda kama wa saa 12 jioni hivi ndio tukaipata hii taarifa. Aisee bana, kumbe kwenye kurupusheni kurupusheni hivyo askari mpaka walizidiwa wakaanza kutumia na risasi za moto. Bahati mbaya imempiga huyo binti. Binti wa nani huyo? Huyo binti wa John. Sasa hako ka binti nikakafahamu, nikatoto ka shemeji yangu. Mimi nimeoa hapa kwa mzee Rugaganya hapa. Kwa hiyo ndio tukaanza kusikitika tu hapo. Sasa hivi imekuwaje jameni? Basi ikawa hivyo. Kumekucha asubuhi, hatujaenda na kufungua vibanda. Kwa hiyo tukaanza harakati za kuelekea huku kuja kwenye msiba. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ndio hivyo. Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Mimi ninaliona hili labda ni elimu tu kwa wananchi itolewe.
Wananchi hawana elimu kabisa kuhusu na hili, sababu imetoka taharuki ya kwamba kuna watu wanaiba watoto kwenda kuchukua nini, kwenda kuchukua figo na moyo. Serikali haijalitangaza, ila kwa wananchi limesambaa. Kwa hiyo mimi nafikiri serikali iingilie kati, itoke kabisa hadharani, iseme kwamba lipo hilo la kutolewa figo kweli watu, iseme kama halipo ituambie wananchi ili tujipange, kwa sababu sasa hivi taharuki hii imesambaa. Mimi ninavyoona sisi wanaume ambao tunapenda kutembea na watoto wetu, usalama wetu umekuwa mdogo.